Karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu TV. Tabibu TV anakuletea mambo ambayo yatakusaidia wewe ambao mwenye matatizo ya kishirikina, ambayo yatakusaidia wewe ambao una nuksi mikosi, yatakusaidia wewe ambao unasumbuliwa na mashetani laanatulahi. Ila kabla ya hapo, naomba usubscribe na kulike na kucomment pia, ili uweze kupata video zetu ambazo zinazoingia na mpya ambazo tunazoziandaa, uwe wa kwanza kuzipata. Tabibu Ramadhani ambaye ni Tabibu TV, mwenye uwezo wa kutoa mashetani laanatulahi, yakiwepo jini mahaba, jini makata na jini cheketu, jini maimuna. Hao ni majini ambao ni majini wabaya wenye kuandama watu, na vile vile kuna jini anaitwa jini kiburi. Huyo jini ni jini ambao anakuwa anakumba sana watoto ambao kwenye degedege, kwenye nini. Jini huyo ni jini ambaye ni mzito sana kwenye kutoka, ni mjeuri sana, yani hatoki kirahisi wala kiwepesi ambavyo wenyewe mnavyofikiria, hapana. Ila ukifika kwa Tabibu TV basi hayo ni mambo madogo sana. Wewe ambao una nuksi na mikosi, kutana na Tabibu TV, basi atakusaidia na mambo yako yatakwenda vizuri. Vile vile anatoa pete za bahati, pete za mvuto, na vile vile ana tasbihi zenye mvuto na tasbihi za kinga, pete za kinga, na vile vile anasomea maji. Ana uwezo wa kusomea maji hata akiwa mbali kwa kutumia simu. Basi ukiwa na shida wewe, basi mpigie huyu tabibu, hapo atakusomea maji. Alafu atapokusomea maji, basi utakunywa na utaona uafadhali wa mambo yako. Iwe ni nyota, iwe ni nini, mambo yako yatakunjuka. Lakini vizuri sana ukikutana na tabibu huyu live kabisa, atakusaidia mambo mengi mbalimbali. Na wale ambao ni wagonjwa, ambao wenye ugonjwa wa ushirikina ulioshindikana, basi kutana na huyu tabibu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi atafanyia wepesi na mambo yako yatakaa vizuri. Wale wenye kuparalyze, yani ina maana kwa wale wametegewa tego la kuparalyze, basi kutana na Tabibu TV. Tabibu TV atakushughulikia na mambo yako yatakwenda vema kabisa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Wale ambao wana matatizo katika ndoa zao, hawapatani, ugomvi mara kwa mara, hiyo inakuwaga ni saa nyingine ni shetani laanatulahi, jini mahaba huwa anakorofisha sana katika mambo ya ndoa na kuvunja kabisa ndoa, sababu jini huyo jini ana wivu sana katika mapenzi. Unapokuwa na mkeo hamuelewani au mumeo hamuelewani, basi jue jini mahaba akashatawala na tayari labda ni mume wa mkeo au ni mke wa mumeo. Mimi niishie hapo, nitaletea vitu vingine zaidi na mtajifunza zaidi, lakini nicheki kwa namba yangu hiyo hapo, vile vile inapatikana vile vile kwenye WhatsApp. Tutazidi kupeana darasa zaidi. Bye bye.